Na mada yetu ya siku ya leo ni je, dini ya kweli ni gani? Je, dini ya kweli ni gani? Ndio mada ya siku ya leo. Ningependa uyasikize maneno yatakayosemwa na uyasikize bila miwani ya dini yako. Wewe sikiza ukweli, nawe ukamwombe Roho Mtakatifu akakufunulie mambo haya ili yakaweze kukuelekeza, nawe ukawe mtu ambaye anamakinika kimaandiko, si mtu ambaye anakimbia na msisimuko. Na jioni ya leo, msomaji, mada yetu ni rahisi. Nafikiri kulikuwa na swali jana lakini hatukulijibu. Nafikiri tutalijibu kesho kwa sababu ya muda. Tutalijibu kesho. Nafikiri ilikuwa limeuliza, je, Yesu alileta nini na Muhammad alileta nini? Nafikiri swali nzuri tu hilo, tutalishughulikia kesho. Lakini fauka na hayo, nikubali nianze mada yangu. Wapendwa, katika dunia ya leo kuna kitu kinaitwa udanganyifu. Kizungu neno deception. Deception ama udanganyifu ni mchanganyiko wa uongo na kweli. Nikisema kwa kizungu ningesema hivi: deception is the co-mingling of truth and error. Sasa watu wengi ambao wameanzisha dini katika hii dunia wamechanganya kweli na uongo. Kwa nini nasema hivyo? Hebu jiulize jambo moja. Yesu ni mmoja tu, na makanisa hapa Kenya wamefika zaidi ya 15,000 sasa. Sasa swali tunajiuliza, haya makanisa yote 15,000 ni ya kweli? Kuna watu wanakimbia na ngoma wakirukaruka, kuna watu wanatembea na bendera, kuna wengine wamenyenyekea tu katika makanisa, kuna wengine wanafanya mambo yote, kuna watu wanang'olewa meno, kuna watu wanamwagiliwa maji baridi, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, kuna watu wanaenda sijui hawavai nguo za ndani, kuna watu wanaweka rasta, kuna watu sijui wanaenda wananyoa upara. Sasa tunataka kujua dini ya kweli ni gani, na tunataka tujue, je, udanganyifu uko wapi? Kwa sababu udanganyifu ni kama mtu amekupa glasi ya sumu akakwambia kunywa. Hakika wewe unajua sumu itakuua au utakunywa. Lakini akichukua achanganye na juice, utakunywa ukifikiria ni juice. Ndio maana shetani si mjinga. Shetani hawezi kuja waziwazi akionyesha uongo. Shetani anachukua kweli na kuchanganya na uongo. Nasikiza pointi hii kwamba kama ukweli ni 99.9% na uongo ni 0.9%, mbele ya Mwenyezi Mungu huo ni 100% uongo. Kwa Mwenyezi Mungu ni either 100% or 0. Sasa ndio maana shetani haleti uongo kikamilifu, anachanganya na kweli. Najua kuna watu walikuwa wanavaa skati fupi, skati fupi kabisa, zinakaa fupi, watu wakacomplain, hapana, hizi skati ni fupi, lazima wavae ndefu. Sasa wasichana wakaenda wakachukua skati ndefu, lakini sliti inafika hapa. Sasa tofauti ni gani? Kuna ndefu, sliti inafika hapa. Ndio shetani ameleta. Anasema, si mlisema mnataka skati ndefu, na si hii ni ndefu, lakini unakuta sliti imefika hapa, bado uchi waonekana. Sasa shetani ni mjanja, haji wazi wazi. Shetani anakuja akijificha nyuma ya kitu. Ndio maana tuna dini zimejaa hii dunia, lakini leo tunaweka mbivu na mbichi. Leo kinywa kipana tunaweka ukweli. Msomaji, je, Yesu yeye ako na kanisa? Na je, anasisitiza nini katika ibada? Kitabu ni cha Efeso 4, anza mstari wa 4 mpaka wa 6. Inaanza na mwili mmoja. Efeso 4 anza mstari wa 4.
Inasema mwili mmoja, na roho moja, kama mlivyoitwa,
mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika nini?
Tumaini moja la wito wenu.
Endelea.
Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, juu ya yote, Na katika yote, na ndani ya yote.
Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, aliye Endelea. Sasa kumbe tumeambiwa kwamba kumbe mwili ni mmoja. Jina mwili katika kizungu ni body, na mwili mmoja inamaanisha ni dini, kanisa moja.
Yaani mwili wa Kristo, the body of Christ. Kumbe basi kama tungetafsiri na kufafanua Biblia vizuri na kikamilifu, tungekuwa kanisa moja tu. Tuko makanisa mengi kwa sababu ya uongo ambao watu wanaleta katika tafsiri ya Biblia. Ndio maana tuko makanisa mengi. Wengine wako na uniform, wengine wanatembea kwa barabara, kila mtu amebuni kitu chake. Lakini sisi leo tunataka tujue, je, Mungu anasisitiza nini? Kumaanisha kama tungekuwa tunatafsiri Biblia vizuri kikamilifu, tungekuwa tunabatiza the same way. Watu hawangekuwa wanang'olewa meno, watu hawangekuwa wanamwagiliwa maji kwa kifua, watu hawangekuwa wanang'olewa makucha. Kama tungekuwa tunatafsiri Biblia vizuri, tungekuwa tuko na kila kitu kimoja, tungekuwa tunaimba nyimbo zinazofanana, lakini vitu hivi vyote vimetofautiana kwa sababu ya tafsiri. Lakini leo wacha tutafute katika maandiko. Kitabu cha Wafilipi 2:2.
Inasema Wafilipi 2:2, ijazeni furaha,
Wafilipi 2:2. Ijalizeni, endelea.
ijalizeni furaha,
Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, ndio, wenye roho moja.
ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Asante kwamba kizungu anasema fulfill ye my joy that ye be like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Anasema ijalizeni furaha yangu, muwe wenye nia moja, mapenzi mamoja. Kumaanisha kwamba kumbe sisi sote tukifuata Biblia kikamilifu tutakuwa na nia moja tu, tutakuwa na mapenzi mamoja na tutania mamoja. Lakini tuna tofauti kwa sababu ya vitu hivi ambavyo tunataka tutafute katika maandiko. Msomaji, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza.
Naam.
2 mstari wa kwanza inasema nini? Bado natafuta umoja wa Kristo.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja,
walikuwako wote mahali pamoja.
kukaja ghafla toka mbinguni.
Asante. Kizungu kinasema and when the day of Pentecost was fully come, they were in one place of one accord. Kumaanisha kwamba kumbe walikuwa pamoja wote, walikuwa wana nia mamoja. Sasa Mungu anasisitiza umoja. Je, Mungu anakataza nini? Kitabu Mungu anakataza nini? Warumi 16:17, msomaji. 16:17 Warumi.
16:17 Warumi inasema, ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina
Ndio. Inasema, ndugu zangu, waangalieni wale wafanyao fitina,
na mambo ya kukwaza kinyume cha
wale wa kukwaza kinyume cha nini mwalimu?
mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
Endelea. Sasa kumbe Paulo anasema wale ambao wana mafunzo tofauti jiepushe nao. Sasa sikiza wapendwa, kama leo kitu nitakachokisema ni tofauti na vile wewe unaamini, hebu chunguza. Na kama kuna mtu anakufunza tofauti na hii Biblia, jiepushe naye. Kitabu cha pili, yani waraka wa pili wa Yohana mstari wa 10 na 11. Waraka wa pili, 2 John verse 10 and 11. 2 John verse 10 and 11. Nipe habari.
Inasema mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo,
Ndio. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo,
msimkaribishe nyumbani mwenu,
unasikia anasema msimkaribishe nyumbani mwenu wala
wala msimpe salamu.
anasema fundi wa mitambo nihurumie. Anasema mtu akija kwenu naye anakuja na mafunzo tofauti, basi mtu huyo msimkaribishe kwenu. Ina maana hii wapendwa, je, tunakaribishaje watu wana mafunzo tofauti katika nyumba zenu? Tunawaona kwenye runinga, tunawafungua, wanasema kwenye runinga. Mtu anasema sasa unataka maombi yako yasikike, sikilia runinga. Sasa unang'ang'ana wewe na runinga yako, umeshikilia TV ili mambo yako yajibiwe. Sasa sarakasi ni ya nini na PE ni ya nini kwa nyumba? Si heri umsikize Mwenyezi Mungu? Na Yesu anasema wale wanaoomba waombe kwa imani. Hakusema wale wanaoomba washike runinga. Wengine wanasema kama unataka maombi yako yasikike, tuma shilingi 310. Swali, Yesu alilipisha nani? Mathayo 10 mstari wa 8.
Mathayo 10 mstari wa 8.
Mathayo 10 mstari wa 8 inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
8. Mathayo 10:8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mumepata bure. Angalia wapendwa, tangu tuja hapa wiki iliyopita hatuja kuitisha sadaka, kwa sababu Biblia imesema tutoe bure. Kama kuna mtu anahubiri na kuitisha sadaka, yeye ni jangili, yeye ni nyang'au, ni mkora. Wewe usimsikize mtu ambaye anakuitisha kitu. Hii Biblia Mungu amesema tulipata bure, tutoe bure. Msomaji, swali tunajiuliza, je, Mungu ana dini ama hana? Je, Yesu ana kanisa ama hana? Mathayo 16. Mathayo 16 anza 13. Akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Endelea. Aha. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Ndio. Ndio. Aha. Endelea.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi mwaninena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema nini?
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe nani aliye? Sasa Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea msomaji.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
Yesu akasema nini? Umebarikiwa wewe Simoni mtoto wa Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa mwili wa damu havikufunulia hili.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Aha.
Nami nakwambia
Sasa sikiza hii sasa aya ya 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Sasa sikiza wapendwa, kumbe juu ya mwamba ndipo kanisa litajengwa. Hebu tuiweka katika King James Version Kizungu. Inasema, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Acha niiweke tena katika Kigiriki. Inasema, thou art Petros, and upon this Petra I will build my church. Two different words. Anasema thou art Peter. Peter inamaanisha jiwe ambalo unaweza chukua ukatupa, Kizungu pebble. Unaweza chukua ukatupa, lakini anasema juu ya mwamba huu. Mwamba si Petro. Mwamba si Petro. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa anasema upon this Petros, upon this Petro, anasema thou art Petros and upon this Petra. Vijana wale mmeenda shule hapa, mlisoma juu ya radius na diameter. Yesu anasema wewe Petro ni radius, mimi ni diameter, na si nitajenga kanisa kwa hii diameter, yani Yesu. Najua nimeua mada ya watu. Sikiza, kama amesema hivyo basi ni nani tunajenga, ni nani huyo tunamaanisha hiyo jiwe? Kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, mstari wa 11. Matendo ya Mitume 4:11.
Inasema yeye ndiye jiwe,
Nipe habari. Yeye ndiye jiwe.
yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa
Aha. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na kina nani?
na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni,
Endelea. Nalo kuwa. Sasa kumbe Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. 12 tujue ni nani?
wala hakuna wokovu katika mwingine,
Wala hakuna wokovu katika mwingine.
kwa maana hapana jina lingine
Hapana jina lingine,
juu ya mbingu wala walilopewa wanadamu
hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu.
lipasalo sisi kuokolewa kwalo.
Asante sana. Kumbe yeye ndiye lile jiwe lililokataliwa na waashi. Kumaanisha, mpendwa sikiza, kumbe jiwe ambalo linajengewa kanisa juu yake ni Kristo. Mwalimu, tujaze tena evidence. Waefeso 2:19-20. Waefeso 2:19-20.
Waefeso 2:19-20.
Inasema 19.
20.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Basi tangu sasa ni ndio ume ndio ndiye nani? Kumbe wamejengwa kwa misingi ya nani? Ya mitume na manabii. Yaani wamejengwa kwa andiko, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kumbe basi kanisa halijengwi kwa Petro. Alisema wewe ni Peter, wewe ni jiwe ndogo, lakini kanisa litajengwa kwa mwamba. Na rudi tena kwa hiyo aya Mathayo 16 mstari wa 18. Inasemaje tena msomaji?
6.
18.
Inasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nipe habari. Ndio. Msomaji, nafikiri umesema vizuri kwamba nitalijenga kanisa langu, kumaanisha Kristo ako na kanisa.
Naam.
Anasema kanisa langu. Sasa wacha tutafute, je, ni vipengee vipi vinaonyesha kanisa la Mungu ni gani? Mathayo 7, nipe mstari wa 20. Inasemaje?
Sema inasema ndiposa kwa matunda yao
7:20. Ndiposa kwa matunda yao.
mtawatambua.
Oh, kumbe tukitaka kujua kanisa la kweli la Mungu tunaangalia katika matunda. Swali, matunda ni nini? Ufunuo Yohana 12 mstari wa 17. Ufunuo Yohana 12:17. Matunda hayo ni nini?
Inasema 12:17.
Nipe habari. Ubarikiwe.
Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake fanye vita juu ya wazao wake
akaenda zake afanye vita dhidi ya wazao wake.
waliosalia, wazishikao amri za Mungu
Endelea. Wazishikao amri za Mungu.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Asante msomaji. Sasa Biblia imesema na joka akamkasirikia yule mwanamke. Joka ni nani? Mstari wa 9 hapo hapo.
Inasema mstari wa 9, na yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ndio. Na yule joka ni aitwaye. Sasa kumbe nyoka ni nani mwalimu?
Ni Shetani.
Ni Ibilisi ama shetani? Sawa.
Naam.
Sasa joka ama Ibilisi akamkasirikia mwanamke. Je, mwanamke ni nani? Waefeso 5. Mwanamke ni nani? Waefeso 5. Waefeso 5:31. 31 ndio mzuri.
Inasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake
na hao inasema ataambatana na mkewe,
na ataambatana na mkewe, na hao wawili.
na hao wawili watakuwa mwili moja.
Wapendwa, sikizeni hapa, watu wote ambao wako hapa, wanaokula mahindi, watu ambao wameketi wanatusikiza, sikizeni habari hii. Biblia imesema mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Je, anaposema mambo haya anamaanisha nini? Je, hii ni siri aina gani? Mstari wa 32.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Siri hiyo ni kubwa. Wakati ninasema juu ya mke na mume, ninanena juu ya habari ya Kristo na kanisa. Twende Ufunuo 12:17. Inasema nini? Tafsiri sasa.
Inasema 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Ndio. Joka, yaani shetani, akamkasirikia yule mwanamke, yaani shetani akalikasirikia lile kanisa. Endelea.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake.
waliosalia.
Ndio. Okay, haya sawa. Sikiza, imesema waliosalia. Hilo ndio neno nataka kusikia. Je, waliosalia ni kina nani? Hebu niwaulize wapendwa, neno masalio maana yake nini? Lililosalia ni nini? Amesema kumbe wale ambao watakuwa ni kanisa la kweli la Mungu lazima watapigwa vita na joka, watapigwa vita na shetani. Namba 2 ni wale waliosalia, kumaanisha ni wanafanana na wale wa kwanza. Kama wanafanana na wale wa kwanza inamaanisha nini? Hapa kila mtu amevaa nguo, na hii nguo ilishonwa, na ilipokuwa inashonwa ilikatwakatwa ili itoshee. Material ile ilibaki kwa fundi inafanana na material ile uko nayo. Rangi ya hiyo nguo inafanana na material ile ilikatwa ikabaki kwa fundi. Kumaanisha masalio lazima ifanane na ya kwanza. Sasa kumaanisha dini ya kwanza Na dini ya saa hii lazima ifanane. Sasa leo tutaangalia ni vitu gani vinafanana, ni vitu gani havifanani na dini yako. Mwalimu, hivyo vitu ambavyo vinatofautisha ni nini? Endelea.
Endelea kusema wazishikao amri za Mungu.
Asante. Jambo la kwanza ambaye hilo kanisa litakuwa nayo la kweli, linashika amri za Mungu. Jambo la kwanza. Je, kanisa lako linashika amri 10? Kama kanisa lako halishiki amri 10, mimi sisemi si la Mungu. Mimi ninasema si masalio. Kumbe masalio lazima watashika amri 10. Na masalio watapigwa vita na shetani. Kama kanisa yako haishiki amri 10, shetani hataipiga vita. Na kama shetani hapigi hiyo kanisa vita, kanisa ndio ina shida ama shetani ndio haoni? Je, mambo haya basi tutasemaje basi? Je, Yakobo 2:10. Yakobo 2:10 inasema nini? Kuna kanisa ambazo zinatia amri 10. Kuna kanisa zinatia amri 9. Kuna kanisa moja kubwa inatia amri 8. Tuwachunguze. Yakobo 2:10, msomaji. Yakobo, James chapter 2 verse 10. Inasema
2:10. Inasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
mtu awaye yote atakayeshika sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
Amekosa juu ya yote. Mtu anaweza uliza mwalimu, aseme mimi si nimeiba peke yake, kwani ninafanana na mtu ameua?
Naam.
Soma mstari wa 11.
Inasema kwa maana aliyesema usizini,
Inasema yeye yeye aliyesema usizini Ndio, kumbe Mungu aliyesema usizini, huyo huyo Mungu ndiye anayesema usiue.
pia alisema usiue.
Kwa mfano, mwalimu, kawaida yetu sisi huongea, mtu akikuweka ngumi, na mwingine aibe TV yako, nani ndiye adui yako?
Naam. Naam. Naam.
Mmoja akuweke ngumi jicho ikuwe nyeusi, mwingine ukienda nyumbani ameiba TV, ni nani ndio wewe adui yako?
Mwenye amekupiga ngumi.
Mwenye akupiga ngumi. So wewe TV iende tu. Huyu jamaa huyu tunatakana tumchunguze. Yule aliyesema usiibe ndio yule aliyesema usiue. Kumaanisha aliyeiba na aliyeua wote ni maadui wa Mungu. Lakini huyu kwa sababu ako kwa dunia bado ana reason na dhambi. Aliyesema usiue ndio aliyesema kwamba usiibe. Wote ni maadui, wote wako nje ya fence. Sikiza sasa. Kumbe basi kanisa ya kweli lazima itii amri 10. Msomaji, tumekuwa tumefika kwa amri, tuzitafute. Je, kanisa yako haitii gani? 20, anza mstari wa 3.
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nafikiri kila dunia, kila kanisa inang'ang'ana na hapo. Lakini tuking'ang'ana vizuri tutakuta kwamba kuna watu wana miungu zaidi ya moja, sio?
Naam.
Wanaitwa makahaba, si ndio?
Naam.
Watakuja kwa prophecy. Endelea msomaji.
Inasema ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ndio. Usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Ndio.
Wala mfano wa kitu chochote,
Wala mfano wa kitu chochote Ndio.
kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio.
Usivisujudie, wala kuvitumikia.
Usivisujudie. Ndio.
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu.
Ndio. Swali nauliza mwalimu.
Naam.
Je, kuna makanisa ambayo ukiingia lazima uinamie kitu kwa gate?
Naam.
Je, kuna makanisa yametengeneza sanamu ya mtu, unaenda lazima uiname ndio uingie kanisani?
Naam.
Mungu amesema nini? Usivitumikie. Sasa hiyo aya tufute. Kama tunataka kuinamia sanamu kwa makanisa yetu, tufute hiyo aya. Endelea msomaji.
Inasema ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ndio. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa nini?
Inasema Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Kwa maana Endelea.
Wanne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Sasa sikizeni wapendwa. Leo katika mimbari hii, hiyo siku ambayo inatajwa hapo itafunuliwa. Je, siku ya ibada ni gani? Watumishi watakaonifuata nyuma watafungua kinywa kipana bila uoga.
Hapa kwenye mimbari hii ndio imesema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi yako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Haijasema ni Sabato ya Waisraeli, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa hapo ndipo wenzangu watakuja kuingia. Kumbe kanisa la kweli lazima litii amri za Mungu, na kama linatii amri za Mungu, wapendwa, amri zote 10 lazima tutii. Hakuna amri ya kusema hii hakuna, hii iko. Kama kuna moja umetoa, basi inamaanisha kanisa lako si masalio. Kanisa ambalo ni masalio ya Mwenyezi Mungu lazima watii amri 10 za Mungu. Ufunuo 12:17 kipengee cha mwisho. 12:17 mwisho. Inasema joka
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
yaani shetani akalikasirikia lile kanisa.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio. Wazishikao amri za Mungu Oh, kumbe kuna pia kanisa lazima liwe na ushuhuda wa nani mwalimu?
Wa Yesu.
Tupe tafsiri yake. Ushuhuda wa Yesu ni nini? 19:10. Kitabu cha Ufunuo Yohana 19:10.
Inasema nami nikaanguka mbele yake, mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Nami ndio.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Akasemaje? Angalia. Kwa nini? Walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu Sasa ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Tunataka tufafanue vitu viwili mwalimu.
Naam.
Tutafute tafsiri katika Biblia inayotafsiri ushuhuda wa Yesu.
Naam.
Alafu tutafute ingine inayoongea juu ya roho ya unabii. Sawa mwalimu?
Naam.
Yohana 5:39. 5:39 Yohana
Yohana 5:39 inasema, mnayachunguza maandiko kwa sababu nadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo
39, ushuhuda wa Yesu. Ndio. Mwayachunguza. Mnayachunguza maandiko Na hayo ndiyo
yanayonishuhudia,
Oh, kumbe maandiko ndiyo yanayofanya nini mwalimu?
yanayomshuhudia.
Kumaanisha basi ushuhuda wa Yesu ni nini? Ni maandiko.
Maandiko.
Sasa kumbe ndio tudhibitishe, je, na roho ya unabii ni nini? Petro wa pili, umesoma haya nafikiri kila siku. Petro wa pili 1 mstari wa 19-20.
Inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema, hata itakapopambazuka
Nasi ndio ndio, endelea. Hata ndio.
nyota ya asubuhi.
Umekwama. Mstari wa 20 mwalimu. Unajua walimu hawa jamaa wamesoma, wamezoea, wanakariri kwa kichwa. Ashasoma haya mara nyingi mpaka anaikimbiza na kichwa. Sasa soma andiko wewe kijana.
Inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema, mpaka kutakapopambazuka
Nasi ndio mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka katika nini?
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mioyoni mwenu.
Endelea msomaji.
Mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii
ya kwamba hakuna unabii
katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Endelea.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena
Maana unabii bali wanadamu walinena
yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sikia, kumbe waliongozwa na nini?
Roho Mtakatifu.
Kumbe Roho Mtakatifu aliongoza kuandika maneno kutoka kwa Mungu, ndio inaitwa roho ya nani? Ya manabii. Sasa kumbe ni manabii waliongozwa na Roho Mtakatifu kuandika neno lake. Kumbe basi kama kanisa lako ni la kweli, lazima lifuate Biblia nzima, ndio inaitwa maandiko. Kama kanisa lako halifuati Biblia nzima, si masalio. Wapendwa, nikubali mimi nimalizie hapo. Naona wazee wanamumunya mahindi huko. Nataka hata sisi tuende tukule mahindi, wakati wengine wanakuja kung'ang'ana kuhubiri. Wapendwa, sikiza. Kanisa lako kama halitii amri 10, si masalio. Kanisa lako kama halifuati Biblia nzima, si masalio. Kanisa la kweli linafuata amri zote 10. Tuinamishe vichwa tupate ombi. Muumba wetu, Mfalme mtakatifu na Baba wetu, asante kwa kutujuza mambo haya ya muhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo. Na sasa hivi Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba msamaha kwamba kuna vitu hatukuvijua.
Na sasa kwa sababu umetujulisha, tupe uwezo wa kufuata, nawe ukatuondoa aibu. Tusiangalie mapasta wala mabishop, bali tujue kwamba tunanusuru maisha yetu. Tuondoke katika ukawaida, tukaje katika uwepo wako ambako ukweli uko. Asante mwalimu wetu anaposimama, Mungu wetu nena kupitia kwake. Mwalimu wa mwisho atakaposimama, nena kupitia kwake. Kwa ushujaa wakaseme maneno haya, na wema wako ukatuonekanie jioni hii, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.